Na gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele laandika haya ni Majipu uchungu kwa Rais Magufuli. Ni wakati viongozi wa serikali ya awamu ya tano wamefanikiwa kutumbua majipu katika ukwepaji kodi, ushuru wa bandari na hospitali ya taifa ya Muhimbili, bado kazi hiyo ya kuibua ufisadi inaonekana kuwa kubwa zaidi, kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za ukaguzi na hoja zilizokuwa zinaibuliwa bungeni. Kuna majipu chungu sita yamebaki. Suala la kampuni ya kufua umeme IPTL kumalizika au kuanza upya kwa mchakato wa katiba, mtandao wa ujangili unaopukutisha wanyama wa mwituni, mtandao wa biashara za dawa za kulevya, mikataba mibovu na usiri wake ni majipu chungu ambayo yanasubiri utumbuaji baada ya kulalamikiwa kwa muda mrefu na wanaharakati wa bunge, pia kubainishwa kwenye ripoti ya ukaguzi. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele, wala viwavi jeshi kukabiliana na njaa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5. Ni wakazi wa wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma wanakula wadudu jamii ya viwavi jeshi wanaojulikana kwa jina la fumbili kutokana na njaa kali iliyoikumba wilaya hiyo. Hata hivyo, chakula hicho huenda kikapotea wakati wote kutokana na mvua kutonyesha. Hivyo wadudu hao ambao huishi kwa kutegemea majani na kupotea kwa kukosa chakula. Umeya Kinondoni kama sinema ni miongoni mwa habari zilizopamba ukurasa wa mbele kwenye gazeti hili. Habari hii kwa undani inapatikana ukurasa wa 4. Wakati mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ikizuia uchaguzi wa mamea wa manispaa Ilala na Kinondoni ulikuwa ufanyike jana, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene amemtaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki kuhakikisha unafanyika kabla ya Januari 16. Juzi mahakama kuu ilitupilia mbali ombi la diwani wa Vijibweni kupitia Chadema Isaya Charles kutaka itoe amri ya muda ya kuzuia uchaguzi huo, lakini baadaye mahakama ya Kisutu ilitoa zuio la uchaguzi huo kutokana na maombi yaliyowasilishwa na mkazi wa Kinondoni Elias Nawela. Wahariri kumshauri waziri kuhusu sheria za habari ni habari katika ukurasa wa pili. Ni wahariri wa vyombo vya habari nchini wameunda kamati ndogo ya watu 6 kuandaa mapendekezo kuhusiana na mswada wa sheria ya vyombo vya habari na kuwasilisha kwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Mswada huo huenda ukawasilishwa katika mkutano wa bunge uliopangwa kufanyika Februari mjini Dodoma. Na nikiangazia kurasa za ndani zaidi laandika Bulembo asema Fatuma Karume akae pembeni. Ni aliyekuwa meneja wa kampeni za mgombea urais wa CCM Abdalla Bulembo amesema haoni dosari katika uamuzi wa kufuta uchaguzi wa Zanzibar na kumshauri mtoto aliyekuwa rais wa Zanzibar Fatuma Karume akae pembeni badala ya kuwachanganya wananchi. Lakini EWURA asema kurudishwa meli ya mafuta hakutaathiri akiba iliyopo. Ni kurudishwa kwa meli ya mafuta ya Uarabuni baada ya shirika la viwango Tanzania TBS kubaini kuwa hayana viwango vinavyohitajika hakuyaathiri upatikanaji wa mafuta nchini. Habari nyingine ni CUF ACT waliana bomoa bomoa. Ni vyama vya CUF na ACT Wazalendo vimeijia juu serikali kuhusu bomoa bomoa na kutaka operesheni hiyo isitishwe nchi nzima kwa kuwa inakiuka misingi na haki za binadamu. Polisi waonya wanaobeba fedha bila ulinzi ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani. Inasema jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro limeonya watu wanaochukua kupeleka kiwango kikubwa cha fedha benki bila kuomba ulinzi wa polisi kuacha mara moja. Na kamata gazeti Mtanzania Fikra Kinifu laandika bomoa bomoa serikali nayo jipo yaorodheshewa makosa iliyofanya yenyewe. Ni operation bomoa bomoa nyumba zote zilizojengwa kinyume cha taratibu na sheria za nchi na hasa zile zilizopo maeneo ya mabondeni imezoa mapya, na sasa serikali ndio inayotajwa kuwa jipo. Kwa msingi hiyo, hata hatua yake ya juzi kutangaza kulegeza kamba dhidi ya operation hiyo imeelezwa kuwa inatokana na kujibaini yenyewe kuwa sehemu ya tatizo. Obama ashauriwa kumuita Rais Magufuli Marekani ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele. Ni Rais wa Marekani Barack Obama ameshauriwa kumwalika Rais Dr. John Magufuli kwenda nchini humo. Ushauri huo umetolewa na aliyekuwa msaidizi wa waziri wa mambo ya nje wa serikali ya Marekani kati ya mwaka 2009 hadi 2012, Balozi John Carlson, ambaye kwa sasa ni mshauri mwandamizi wa taasisi ya amani nchini humo.
Ma-RCDC wapya wachujwa ni habari katika ukurasa wa 3. Inasema orodha ya majina ya watu wanaotarajiwa kuteuliwa kuwa wakuu wa mikoa yani ma-RC na wakuu wa wilaya ma-DC imekabidhiwa kwa Rais John Magufuli. Mtanzania Jumapili limedokezwa. Taarifa kutoka serikalini zimeeleza kuwa majina hayo yamefikishwa mezani kwa Rais Magufuli siku chache zilizopita na sasa anayafanyia mchujo akisaidiwa na wasaidizi wake wa karibu. Msimamo wa Ndalichako waungwa mkono ni habari nyingine. Sema baadhi ya wasomi wameunga mkono hatua ya waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na ufundi Profesa Joyce Ndalichako ya kulitaka Baraza la Mitihani la Taifa NECTA litoe sababu za kubadili mfumo wa viwango vya ufaulu wa awali wa kidato cha 4 na 6 na kutumia wastani wa pointi yani GPA. Umea da vurugu mechi ni habari nyingine, lakini kiongozi NCCR Mageuzi ajiunga kwa Zitto ni katibu mkuu kitengo cha wanawake taifa cha chama cha NCCR Mageuzi Gertrude Kwila amejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Na kwa upande wa gazeti Jambo Leo sauti ya jamii laandika msururu wa viongozi Ikulu wajadili mambo mazito mengine siri moyoni. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2. Inasema Rais Dr. John Magufuli amekutana na viongozi wa serikali za awamu zilizopita na wengine kutoka taasisi nyeti nchini, huku kukiwa na usiri mkubwa wa mazungumzo yao. Uchaguzi Meya da vurugu tupu ni habari nyingine. Na katika kurasa za ndani zaidi ni habari za kimataifa. Kuna habari inasema Rais wa Sudan Kusini ateua wabunge waasi. Habari hii inatoka Juba, Sudan Kusini. Inasema Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir ameteua wabunge 50 kutoka vuguvugu la waasi na kukubali kugawanya nyadhifa za uwaziri na wapinzani wake kulingana na mkataba wa amani unaonuia kumaliza vita ya wenyewe kwa wenyewe. Lakini Irani yasema hatutaki uhasama uwe mbaya zaidi. Ni waziri wa mambo ya nje wa Irani Muhammad Javad Zarifu ameuambia Umoja wa Mataifa kwamba nchi yake haitaki uhasama uliopo kwa sasa Mashariki ya Kati kuwa mbaya zaidi. Merkel aunga mkono sheria ya kuwarejesha wakimbizi ni miongoni mwa habari katika ukurasa wa 6 kwenye habari za kimataifa katika gazeti Jambo Leo. Ni kansela wa Ujerumani Angela Merkel juzi amesema anaunga mkono mabadiliko ya sheria ili kufanya rahisi kuwarejesha kwa wahamiaji ambao hawatahusika katika uhalifu. Washukiwa wa IS wauawa Misri. Habari inatoka Cairo, Misri, inasema vikosi vya usalama nchini Misri vimewapiga risasi washukiwa wawili wa Islamic State baada ya kuvamia hoteli moja kwenye mwambao wa Bahari Nyekundu ya Hurghada. Naangazia gazeti Majira katika ukurasa wake wa mbele limepambwa na habari inasema hali tete Umeya Ilala Kinondoni, mahakama imeweka zuio la kutofanyika uchaguzi. Chadema wataka kuunganishwa katika kesi, lakini Nape asema serikali haina kinyongo, awakosha wadau kuhusu mswada wa habari. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Ni waziri wa habari, utamaduni, wasanii na michezo Nape Nnauye amesema baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu, serikali haina kinyongo na mtu yeyote. Alisema baada ya uchaguzi huo Rais Dr. John Pombe Magufuli alitimiza wajibu wake kisheria na kuunda serikali ili iweze kutekeleza ahadi zilizopo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, yani serikali ya CCM, kuwatumikia Watanzania. Vigogo Korogwe wadaiwa kuhodhi vibanda sokoni ni habari katika ukurasa wa 2. Inasema baadhi ya vigogo wa halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, wakiwemo wakurugenzi waliohamishwa kustaafu na wakuu wa idara, wanadaiwa kuhodhi viwanja na kujenga vibanda vya biashara katika soko la Sabasaba bila kuviendeleza. Tunduru yapokea milioni 129 za elimu bure ni habari katika ukurasa wa 2. Inasema wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma imepokea shilingi milioni 129,125,000 ili kutekeleza kwa vitendo agizo la kutoa elimu bure kwa wanafunzi wa darasa la kwanza hadi kidato cha 4 wilayani humo lililotolewa na serikali ya awamu ya 5. CUF itaka serikali isitishe ubomoaji nchi nzima ni habari katika ukurasa wa 3. Inasema chama cha wananchi CUF kimeitaka serikali kusitisha mara moja bomoa bomoa inayoendelea nchi nzima, badala yake ifanye tathmini upya ambayo itajali utu na haki za binadamu. Waziri Mpina akunjua makucha Mbeya ni habari katika ukurasa wa 4. Inasema naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina amesitisha kibali cha tathmini ya athari za mazingira kwa kampuni ya Sunshine Mining Limited iliyopo jijini Mbeya kutokana na kampuni hiyo Kushindwa kutekeleza maagizo ya serikali kuhusu utunzaji wa mazingira. Nahitimisha gazeti Majira na kamata gazeti ya Mzalendo katika ukurasa wa mbele. Habari kubwa, vigogo watakatisha bomobomoa da, wakiri kufanya makosa, wajipanga kurekebisha dosari, wadai wako tayari kulipia gharama zote watakazotozwa. Ni vigogo ambao maeneo yao yaliyowekwa alama ya X kwa ajili ya ubomoaji kutokana na kukiuka taratibu, wamekiri kufanya makosa na kwamba wapo tayari kurekebisha dosari hizo. Imefahamika awali alama hizo ziliwekwa kwenye maeneo mbalimbali ya nyumba za kuishi, hoteli na nyumba za biashara za vigogo hao, ikiwa ni agizo la kuwataka kubomoa kutokana na kukiuka baadhi ya taratibu, ikiwemo kujenga uzio hadi kwenye hifadhi za barabara.